Hapa Bwana kwa sababu yako. Hapa Bwana tuko kwa sababu yako Mfalme. We are here for you, our Father. We are here, Lord, for you. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, we are here for you, our Savior, in the name of Jesus. Sikuja leo kuona watu vile wamevaa. Leo sijakuja kuona mambo, nimekuja kukuona wewe. Mwambie Bwana, we are here for you in Jesus name. Tuko hapa Bwana kwa sababu yako Mungu. Tumeweka mengine kando. Shata ya baganda yeterebehesha nama yetanamazia bahata. Mwambie Bwana tuko hapa sio kwa sababu ya jambo lingine Bwana, lakini Bwana kwa sababu yako. We have come, our Father, King of glory, for you in the name of Jesus Christ. Yetanamahandereboshenema yeteyabahata rabozia. Tunaweza fanya nini Bwana, O King of Glory, kama sio kwa ajili yako? Tumeunganika hapa Bwana, wengine wanakusanyika, wako na mikutano tofauti, sio kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya mambo tofauti. But for us, O King of Glory, we have come, my Savior, in this house, oh my God, because of you, my Father. Wacha tukuone Bwana, wacha tukuone siku ya leo, wacha tuone wema wako, wacha tuone nguvu zako, wacha tuone ushindi wako Bwana, wacha tuone ushindi wako. Hikamaganda hikamazeria hiya bahataya hinamazekerebeheta yeshanai namazia yete ya bahata baganda. Wacha tukuone Bwana, yeta namasherera yeta ya namazia bahata. Wacha tukuone Bwana, heya shantaraba hikasoka yantanama hikasoka bahanderebona. Wacha tukuone Bwana. Tunavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamana, tunavua mapambo yetu, tunatoa biashara zetu za hizi kwa mawazo yetu, tunakuweka kwa mawazo yetu Bwana, tunatoa ukuu wetu na majina yetu, oh my Father, King of Glory, kwa mawazo yetu, lakini Baba tunakuweka jaa kwa mioyo yetu, jaa kwa mawazo yetu. Hey, tunasahau kile tunapitia sasa. Hey, kama handama, tunasahau kile tunapitia, tunakitoa kwa mawazo na kwa fikra zetu, lakini Bwana kwa mawazo yetu tuko na wewe. Ni wewe Bwana tunatamani, ni wewe Bwana tukuone, tukuone Bwana, tukuone Bwana. Tuko hapa kwa sababu yako, tukuone Bwana, tukuone Mungu wetu, tukuone mfalme wa ajabu. Yaweza kuwa tumejaribu mambo mengi hatujasaidika, lakini Bwana rekanama, neno lako lasema tukujaribu wewe, kwa sababu wewe unaweza. Tumekuja hapa Bwana, wacha tukuone, wacha tuone wema wako, wacha tuone huruma zako, wacha tuone msaada wako, wacha tuone nguvu zako, wacha tuone baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Have your way, my Father. Yetarabaganda, tumesikia sauti nyingi, lakini wacha Bwana tusikie sauti yako. Tumesikia maneno mengi, tumeona mambo mengi, mengine ya kuvunja moyo, tumeona habari nyingi ambazo zinaumiza moyo, zingine zinavunja moyo, lakini Bwana wacha tukusikie, wacha Bwana tukuone, wacha Baba tukusikie katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana tukusikie in the mighty name of Jesus Christ. Yetabaganda osherebe tarabosia yatana mahande eketerebo shene mataya rikadabarabo sherere rekasokatabagande rekasokatamazekereba inasandaramazia yeterebo sherenianda rekabaganda rabosa yetelehekarabosia. Mimi niko hapa kwa sababu yako. Wanadamu hawataweza chochote maishani mwangu, lakini wewe unaweza. Na kuinulia macho, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Nainua mimi nitazame Kwa watu,
Nitazame milimani,
lakini kwako msaada wangu watoka Bali ni watoka Kama kanisa twainua macho yetu ili tutazame milimani, msaada wetu watoka wapi?
wapi? kwako Yesu.
Bali ni watoka Kama Kenya twainua macho
kwako Yesu. yetu
tutazame
milimani,
Baba, msaada wetu
watoka wapi?
Bali ni watoka Kama Afrika twainua macho Baba,
kwako Yesu. yetu tutazame milimani, msaada wetu watoka wapi?
Bali ni watoka Dunia yote
kwako Yesu. Twainua macho yetu
tutazame
milimani, msaada wetu watoka wapi?
Baba, Bali ni watoka Na familia zetu
Kwako Yesu. Twainua macho yetu
kwa sababu ya msaada Bwana,
milimani,
msaada wetu watoka Bali ni watoka Yesu, Yesu,
wapi? Kwako Yesu. Yesu wangu, umeiponya roho yangu.
Yesu, Wewe kweli
ni wa ajabu,
na mimi
nitakushukuru.
Nakuinua
Yesu wangu, umeiponya roho yangu.
Yesu, Wewe
Wewe kweli ni wa ajabu,
na mimi msaada wa karibu
Yesu wangu, umeiponya roho yangu.
wasikia kilio,
Wewe kweli ni wa ajabu,
Na mimi
nitakushukuru.
Ninakupenda
Yesu wangu, umeiponya roho yangu.
Yesu,
Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
Inua mikono, mwambie Bwana, tuko hapa kwa sababu yako. Dakika moja tu, wale wanasema kabisa, Mungu, here I am for you. Kuinua mikono ni kusema I surrender. I surrender my God unto you my Father, unto you King of Glory. Ni kwa sababu yako Bwana, ni kwa sababu yako Bwana, ni kwa sababu yako Bwana. Mwambie Bwana, ni kwa sababu yako. We surrender our Father. Tuinua mikono Baba kusema tuwa surrender kwako. We surrender our Father. We surrender our God. Bila wewe Bwana tu wadhaifu na wanyonge. Bila wewe Bwana tu vitu bure. Bila wewe Bwana sisi si wa maana. Ndio twasema Bwana twajipeana. We surrender our Savior Lord. We surrender our God and our Redeemer. Have your way in our lives, O God. Si utawale Bwana kwa maisha yetu. Si Baba twajipeana, si twajiachilia Mungu. Oya taraba sherebe tanama ikeya namazaya baganda yeteya rabo sherebe tarabaganda. Twajipeana Bwana mikononi mwako. We surrender our Father, King of Glory, that you may have your way, our God. Si unajua yale tusiyojua Bwana, si unaweza yale ambayo hatuyawezi. Mungu wetu, si ukubali tu Bwana, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Ukubali Bwana kuwa nasi, enda nasi mfalme wa ajabu. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Ekabaganderebehenda rabosia. Enamayanterebosharabaganda. Have your way, King of Glory. Have your way, Adonai.
Have your way, our Father. Have your way, our Maker and our Savior. Have your way, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, our Father. Yes, Holy Spirit. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Our healer. Oh God. Oh God. Jiachilie kwa Bwana mpendwa. Jiachilie kwa Bwana. Oh yeah. Wacha moyo wako usiwe na ugumu wowote. Fungua moyo wako. Kuwa na moyo kama wanyama. Moyo unaweza kuingiwa na uwepo wa Bwana. Halafu jiachilie mbele za Mungu. Hey, jiachilie mbele za Bwana. Usiwe na moyo wa ukawaida, moyo wa udini. Wacha uondoke ndani yako huo moyo. Wacha uwe na moyo wa nyama. Hey, utakaoweza kuingiwa na presence ya Mungu na uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hey, kubalisha uwepo wa Bwana upate nafasi maishani mwako. Kubalisha presence, uwepo unayeyusha. Hey, mahasote yabo hikabagana yatanama shedede yetabagana mazaya. Yes, Holy Spirit. Yes, our Savior. Yes, have your way now. Minister unto us, Holy Spirit, our helper, our helper. Minister to us. Tuhudumie sasa, kila moja ndani ya moyo wake. Ndio. Yes, Holy Spirit. Wanapitia ni kama ni mteremko. Hapa ndipo watu pokea neema. Hey, neema, neema ya kuwasaidia. Si neno la Mungu lasema ombeni ndio mpate neema ya kuwasaidia wakati mnapoihitaji. Si ndio hiyo neema inayoweza kukusaidia? Si neema ndio hiyo ambayo Mungu anaiachilia? Neema inayoweza kukubeba, inaweza kukuinua, inaweza kukusimamisha. The grace, neema ya Mungu inayoweza kukubeba, ndiyo hiyo, ipokee. Receive the grace. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We love you and we bless you. Mungu wetu na Baba, twakuinua, tunasema asante kwa umbali umetuleta, mahali unatuingiza pia Bwana, tunazidi kutukuza jina lako tunapozidi kukuaminia maisha yetu, tukijua wewe unayaweza. Sisi hatuyawezi, watu hawayawezi, lakini wewe unaweza maisha yetu. Tunakuaminia Bwana kila jambo linalotuhusu, iwe ni mipango yetu, iwe Baba Mungu ni jamii zetu, iwe ni taifa letu, biashara zetu. Baba, tunakuaminia kila jambo kwa sababu tunaamini wewe unaweza mambo yote. Pokea sifa hata Baba tunapoendelea na ibada za siku ya leo. Wacha Bwana nyumba hii iwe imejaa utukufu wako, ijae nguvu zako. In the name of Jesus. Kama kuna jambo Bwana linaweza kukuzuilia, ambalo linaweza kutajwa katikati yetu, oh God, we pray for forgiveness. Utusafishe, ututakase, tuoshe Bwana, tuwe safi mbele zako in the name of Jesus. Tabaraki Mungu kwa sababu unastahili. We worship you. We bless you. Nasema hivi, kuna watu ambao walikuja kwa Daudi wakiwa na madeni, wakiwa chini. Sasa hizo David amekimbizwa na hali hadi ameenda kujificha kwa mashimo. Sasa akasema, Bible inasema hivyo, kuna watu walienda kwa David pia na wao wako na madeni kama David, wamekimbizwa kama Daudi, wako na mashida kama Daudi, wakamfuata kwa mashimo. Bible inasema hivi, hao hao watu waliokuwa hawana sifa, hawana majina, hawatambuliwi, hawana heshima, hawana kimo kizuri cha kuonekana. Bible inasema hao hao watu later they became mighty men of David.
Ha? Ndio Bible inasema how or becoming great, kufanyika mtu mkubwa. Because najua sisi ni watu wadogo na tumekuwa watu wadogo katika biashara, watu wadogo katika masomo, watu wadogo kimaisha. Lakini wacha nikushangaze, kuna watu Mungu anatoa katika udogo anawafanya wawe wakubwa. In the name of Jesus, because that is the plan of God. Because Bible sema kwamba do not despise the humble beginning. Usidharau mwanzo mdogo. Lakini Bible inasema kwa sababu mwisho wako nitakufanya uwe mkubwa zaidi. That is the plan of God. No matter where you are now. Hey, but your tomorrow must be greater than today. Hey, kesho yako itakuwa kuu zaidi kuliko siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuja kwa biashara moja Nairobi, hey, ya kutafuta watu kama akina Sauli, watu walikuwa desperate, lakini baadaye wafanyike jeshi la Bwana, lakini baadaye wafanyike wafalme. Nimekuja kutafuta watu kama kina David, watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuchunga kondoo za baba yake, lakini baadaye walipokuwa na encounter wakafanyika wafalme, wakafanyika watu wakubwa. Hapa kuna mtu siku ya leo atafanyika mkubwa katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Na wale wanasema amen, wapokee ukuu wa Bwana, wawe wakuu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kuna watu Mungu anafanya wakubwa hapa. Kuna watu Mungu anafanya wakubwa hapa. Mungu alimwambia Abraham, nataka nikufanye kuwa mkubwa. Ndio Mungu alimwambia Abraham. Ukisoma kitabu cha Luke chapter 7, Yesu akasema hivi kwa sababu ya John the Baptist. Akasema katikati ya watu wale ambao wameishi katika dunia na wale wamekuwa manabii, John the Baptist amekuwa mkubwa zaidi ya wale wengine wote. Nitakuonyesha kwa sababu John the Baptist sio vitu walikuwa nazo nyingi. Alikuwa mkuu kwa njia gani? Ni vyema kuelewa ya kwamba na wale kila moja uko hapa and you believe that you have the seed of greatness in your life. That seed of greatness that was deposited in your life, it was to make you great. That seed of greatness, it is to make you to become great. Ni ya kukufanya uwe mkuu. Ha? Uwe mkubwa. Kwa hiyo hiyo mbegu iko ndani yako, inafaa tu inyunyiziwe maji na Roho Mtakatifu ikufanye uwe mkubwa. Bwana asifiwe sana. Bible inasema Jesus came to destroy the work of the enemy. Hiyo ndiyo kazi nimeitiwa ya kuharibu network zote ambazo sio za kiungu katika mji wa Nairobi. Praise the name of the living God. Na katika miji mingine tofauti. Hey, ndiyo Mungu anatufanya tuwe wakubwa kwa sababu kuna madhabahu yanafaa yabomolewe, kuna ngome zinafaa zinyamazishwe, kuna sauti zinafaa zinyamazishwe, kuna makuhani wengine wanafaa wasipatiwe nafasi ya kufanya kazi. Ndiyo sababu siku ya leo Mungu anakufanya uwe mkubwa in the name of Jesus. Pokea ukuu wako siku ya leo. Hey, in Jesus' name you are going to be great. Wewe utafanyika mkubwa, watu hawatateswa ukiwa. Hey, praise the name of the living. Moses, watu waliteswa akiwa anaangalia, lakini wakati mmoja alijaribu kuwasaidia, akapigania Muisraeli ama Muebrania na akamuua na akamzika, lakini hangeweza. Kwa sababu gani? Alikuwa mtu wa kawaida. Akajaribu kupigana akiwa peke yake, akalemewa, akaenda. Lakini baadaye Mungu alipomuita alimwambia, go back, deliver my people, and this time hautarudi kama Moses aliyelelewa kwa Farao. You are going to go back as a great man. Hey, kwa sababu Farao ako na ukubwa wake, ako na ukuu wake, nami lazima nikufanye mkubwa ukadeal na watu wakubwa. Akampatia nguvu, akampatia neema, akampatia uweza. Moses aliporudi kwa Farao hakuwa Moses wa kawaida. He was a transformed person. Praise the name of the living God. Full of power.
And the anointing of God upon his life. So aliposimama kudeliver, kazi ilikuwa rahisi. Kwa sababu gani? Alifanywa kuwa mkubwa. Hey. Oh my God. Kuna watu Mungu anataka kuwafanya wakubwa, mukaangushe ngome, mukasimamishe jamii zenyu, mukasimamishe biashara mahali kuna upinzani, katika jina la Yesu Kristo. Exodus 11 and verse 3 inasema hivi ya kwamba and the Lord gave the people favor in the sight of Egyptians. Watu wale walikuwa na wafinyilia because of Moses kusimama kwake. Bible inasema sasa wale walikuwa na wafinyilia wakapata kibali. Sikiza hii. Bible sema hivi, njia zako zikipendeza Mungu, hata maadui zako atakupatanisha na wao. That's Bible. Sasa hapa tunaona hawa watu ambao Israel wanapata kibali kwao walikuwa maadui zao, walikuwa wanawafinyilia. But this time, kwa sababu kuna mtu amesimama ambaye ako na greatness. Hey, do you know Bible nasema hata ukisimama mbele za watu wakubwa, be careful. Kwa sababu gani? Kusimama kwa watu wakubwa kuna kitu kinaweza kuongezea maishani mwako. Praise the name of the living God. Mtu mmoja katika Bible anaitwa Nehemiah, aliposimama mbele za mfalme akamnywesha divai. Bible inasema ya kwamba from there, kile alikuwa na hitaji cha kujenga ukuta alipokea baada ya kusimama mbele za mfalme. Esther aliposimama mbele za Ahasuerus, the Bible says he got favor, akapata kibali na akasaidia watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So because sasa wana wa Israel ama Waebrania wako na mtu ambaye ako na ukuu. Kuna mtu mkitembea na yeye unapata kibali. Praise the name of the living God. The Bible says, huwa tunasema show me your friend and I'll tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako nikuambie wewe ni nani, kwa sababu unakuwa kama marafiki zako wale mnatembea na wao. Hii ndio sababu kuna watu ambao unafaa ukijua kile wamebeba, jishikanishe na wao. Hey! Praise the name of the living God. Jishikanishe na wao. Kuna mahali utafika, haungefika peke yako. Kuna mambo utakulia, haungekulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mephibosheth alikuwa kiwete, lakini alikulia baraka za Jonathan baba yake. Kuna watu ukitanishwa na wao, kuna mambo utakulia hata kama haudeserve. Hey, praise the name of the living God. Naomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo kuwe na divine connections in the name of Jesus. Hallelujah. Sasa Bible inasema wakapata kibali. After kupata kibali, inasema hivi hapo chini. Inasema hivi, wakapata kibali machoni pa Wamisri, favor in the sight of Egyptians. Moreover, the man Moses was exceedingly great in the land of Egypt, in the sight of the Pharaoh's servant and of the people. Inasema Moses akafanyika mkubwa. Moses was exceedingly great in the land of Egypt. Moses, sikiza hii. Hapa Bible inasema ya kwamba Moses akawa highly regarded, akawa mkubwa. The same place Moses alitoroka kwa sababu walitafuta kumuua. Lakini sasa saizi Bible inasema akafanyika mkuu machoni pao na machoni pa watu wale wengine wote. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa mahali umedharauliwa, Mungu atakufanya kuwa mkuu mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kuna watu Mungu anarudisha huko awaheshimishe. Kuna watu vile utarudi mahali umelelewa, utaenda in a style itafanya watu waseme kuna Jehova mbinguni. Praise the name of the living God. Ninaombea greatness yako siku ya leo. Leo nimesimama kuombea greatness yako katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu kama mtumishi wa Bwana nimepatiwa hiyo neema, ninazungumzia greatness yako. That seed of greatness lazima itokee. Hey! Praise the name of the living God. Unakumbuka kuna wakati ambapo anaitwa nani? Joseph alisikia baba yake ako karibu kukufa.
Akapeleka watoto wake wabarikiwe, Manase na Ephraim. Wakati alipopeleka watoto wake wabarikiwe, akapimisha mtoto wake ambaye ni firstborn Manase mahali mkono wa baba yake wa kulia uko, akapimisha hapo, akaweka Manase kwa sababu Ephraim kwa sababu ndiye mdogo, akamweka left. Ndio sasa wakati ambapo ananena baraka, Manase apokee baraka nyingi kwa sababu yeye ndiye firstborn, maybe apokee inheritance, na Ephraim awe kushoto, maybe apokee baraka kidogo. Bible inasema hivi, na mzee alikuwa ameanza kupotea macho, hata haoni. Bible inasema akachukua mkono wake akawekelea kwa Ephraim mkono wa kulia, na wa kushoto akawekelea kwa Manase, na akaanza kuwabariki, akawabariki, akawabariki. Sasa hizo Joseph baba yao amepiga magoti hapo pia na yeye, but alipoona vile baba yake amefanya, akainua kichwa akasema, unafanya nini? Kwani unabariki Ephraim kuliko Manase? Na Manase ndio anafaa kubarikiwa sana. Akachukua mikono akabadilisha. Jacob akasema, ninajua kile ninafanya. Hebu sikiza hii maneno. Alisema hii maneno akasema hivi, ninajua Manase atakuwa mtu mkubwa. Hiyo ni Genesis 48. Akasema najua Manase atakuwa mtu mkubwa, lakini akasema hivi, lakini Ephraim atakuwa mkubwa sana. Hey! Praise the name of the living God. Najua kuna watu wakubwa, sikatai, lakini wacha nikushangaze, kuna watu wanafanywa wakubwa zaidi na Mungu hakosei. Hey! Mungu hakoseagi. Jacob alimwambia mtoto wake, sikosei, najua kile ambacho ninafanya. Praise the name of the living God. Ndio Bible sema ya kwamba hakuna haja ya udongo uulize mfinyanzi unafanya kazi gani. Wachilia udongo ufanye kazi. Wachilia mfinyanzi afanyie udongo kazi. Haleluya. Hapa kuna watu wataanza kusema ni kama Mungu alikosea, ni kama siwe ungefaa kuinuka, ni kama siwe ungefaa kubarikiwa. Lakini wacha nikwambie, Mungu hakosei. Anajua wewe ndio unafaa. Anajua wewe ndio unayefaa hiyo position. Anajua hiyo nafasi ni yako. Anajua wewe ndio unafaa kuinuka hiyo level. Anajua wewe ndio deliverer. Anajua wewe ndio unafaa kusimamisha family. Sio mambo na first born ama third born ama last born. Hapana. Praise the name of the living God. Ni kulingana na vile Mungu amechagua. Bible husema kitabu cha Malachi chapter 1 ya kwamba watoto wakiwa ndani ya tumbo ya mama zao, ambaye alikuwa ni Jacob na Esau. Mungu akasema nilichagua Jacob nikampenda, Esau nikamchukia, na wajezaliwa. Amen. Kwanza Bible inasema Esau ndiye mkubwa lakini sijampenda. Jacob ndiye mdogo but nimemchagua. Kwa hivyo usiringie watu wewe ni firstborn, na usijidharau kwa sababu wewe ni lastborn. Mungu anaweza tumia either firstborn ama lastborn ama watu wa katikati. Hey, praise the name of the living God. Kuna watu hapa ukuu wao unaanza kuinuka. In the name of Jesus, I pray for that seed of greatness. In Jesus' name, you are going to become greater. Utafanyika mkubwa zaidi kwa utukufu wa jina la Bwana. Hallelujah. Sasa Bible inasema Moses akafanyika mtu mkubwa katikati ya watu wa Misri. Exodus 18 and verse 22. Mungu anakufanya uwe mkubwa kwa sababu kuna mambo makubwa unafaa kudeal nayo. Hallelujah. Exodus 18:22. Kuna mambo makubwa unafaa uweze kuyashughulikia. Inasema, and let them judge the people at all times. Every great matter they shall bring to you, but every small matter they shall judge. So it will be easier for you, and they will bear the burden with you. Ha? Huyu ni Moses wakati ambapo alikuwa anafanya kazi karibu yote, anafanya kila kazi. Ha? Sasa akaambiwa hapa, akapatiwa counsel Na father in law. Akamwambia sasa, hii kazi unafanya ni kubwa, tafuta watu wakusaidie, watu ambao watadeal na mambo madogo madogo, but for you, you are a great man. Simama uweze kudeal na mambo yale makubwa makubwa, wachia watu yale madogo madogo. Sikiza hii. Okay, baadaye pia Mungu alikuja akaconfirm ni yeye alikuwa anaongea kupitia Jethro. Akaambia Moses, tafuta wazee 70 ambao unawajua vizuri, wacha niweze kutoa sehemu. Sikiza hii, wacha nikuonyeshe watu wale wakubwa. Wewe hautakuwa mkubwa kwa sababu ya magari yale utaendesha. Kuna watu wakubwa, but in the eyes of God they are small. Yeah, sio magari yatafanya uwe mkubwa, sio manyumba yatafanya uwe mkubwa. Hapana, it is the impartation. Utaimpact watu wangapi katika hii maisha? Watu wale utaguza hii maisha, watu wale watasimama waseme kama Tabitha. Tabitha si magari aliendesha, lakini alifanyika mkubwa. Lakini Tabitha aliguza maisha ya wamama wale wengine. Kile kitafanya uwe mtu mkubwa sio kwa sababu ya kuwa na millions and millions kwa account. Kile kinafanya uwe mkubwa ni kwa sababu ya kuguza maisha ya watu wengine. Sasa Bible inasema Moses akaambiwa na Mungu, ita wa 70, nitoe sehemu ya roho aliye ndani yako niweke ndani yao. That means Moses was loaded kiasi ya kwamba angeweza kugawa sehemu ya kile akonacho na apatie watu. The impartation. Praise the name of the living God. Ni watu wangapi kwa hii dunia umeimpact? Watu wangapi saizi in this life wanaweza kusema kwamba ukiona kile ambacho ninafanya, hii nilitoa kwa mtu fulani, alikuwa ameniandika kazi, akanifundisha, ha? Alikuwa amenipatia kibarua, akanipatia freedom, akanisaidia. Watu wangapi wanaweza kusema for sure kile ambacho nafanya ni impartation ya mtu fulani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Bible inasema pia Moses akaambiwa utakuwa una deal na zile matters ambazo ni kubwa kubwa. Mungu akikufanya mkubwa saa hizi, utakuwa una deal na mambo yale inashinda watu. Hayo mambo makubwa, hayo magiant makubwa. Amen. Hayo mashimo makubwa, hizo shida kubwa kubwa, utakuwa unaweza kudeal nazo. Hizi matters kidogo kidogo watu wengi wanaweza kuzihandle na kuzitatua. Lakini kuna mambo imeshinda watu. Ha? Kuna mambo imelemea watu mpaka viongozi. Kunahitajika watu ambao wako na ukuu wa Mungu katika maisha yao. Ha? Enda usome Bible. Watu walikuwa wako na hekima, wako na ujuzi wakati wa kina Nebukadnezar, lakini mfalme akiota ndoto hawana tafsiri. Lakini watu kama kina Daniel wanatafuta tafsiri, wanapatia mfalme. Jambo ambalo watu wameitwa waganga, wachawi wote, hakuna jibu. Danieli anasema hili jambo unasema mfalme ni kubwa sana, ati nikupatie ndoto na nikupatie tafsiri. Mfalme anasema ndio, na kama si hivyo watu wote leo wanakufa hapa. Danieli anasema ngojea nikuje saa hizi. Anaingia ndani anaomba. After kuomba anakuja anaambia mfalme, ndoto yako ni hii na tafsiri yake ni hii. Anatatua jambo ambalo limeshinda watu wengi. Praise the name of the living God. The same na Joseph. Mfalme Farao ameota ndoto, amekosa tafsiri. Akaita Danieli, akamwambia juu ya kile ambacho akamuita Joseph, akamwambia juu ya kile ambacho ameona. Joseph anampatia tafsiri. Mpaka watu wanasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Ako na Mungu ambaye si wa kawaida. Na ukiwa na Mungu maishani mwako unafanyika kuwa mkuu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna watu Mungu anaachilia ukuu maishani mwao, wataenda kudeal na mambo makubwa makubwa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Na mimi nimeona Mungu akiinua watu, vile nimesema, there is that power of transformation.
But let me say this. The Bible says that we grow. Huwa tunakuwa. Praise the name of the living God. Leo kuna watu Mungu atapatia hiyo neema ya kudeal na mambo makubwa makubwa in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Utafanyika mkubwa. You will become great because you have God in your life. Ni kwa sababu ya kuwa na Mungu maishani mwako. 2 Samuel 5 and verse 10. Kwa sababu ya kuwa na Mungu maishani mwako utafanyika mtu mkubwa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atafanyika mkubwa in Jesus' name. And he became more and more powerful because the Lord God Almighty was with him. Hii inasema he became powerful. Alifanyika mtu mkubwa, akazidi kuongezeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mkuu alikuwa na yeye. So David went and became great, and the Lord God of hosts was with him, and he became more, yeah, inasema hivyo, he became great because God was with him. Bwana asifiwe sana. Do you know, ukikaa na mtu sana, kuna uwezekano uchukue mambo kadhaa yanakaa kama yeye. That's obvious, upende usipende. Ndio sababu hapa nikikuangalia mama yako akuje hapa, nitakwambia na mnafanana. Ama mtoto wako nitakwambia na mnakaa ni kama mnakaribiana ama mnafanana. Ama watu wale mnakaa na wao. And this why even wakati wa Yesu Kristo, Bible inasema ya kwamba walihitaji mtu awaonyeshe Yesu ni nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikaa na wanafunzi wake wakakaa ni kama wameanza kufanana. Ha? Mpaka wakati mmoja Peter akitembea akaambiwa na msichana moja, hata unatembea kama yeye, unakaa kama yeye. Ha? So unaweza kaa na mtu sana, na ndio sababu ukiangalia mtu uone mambo yake si sawa, muavoid. Kwa sababu there is that impartation. Praise the name of the living God. Ukikaa na Mungu sana, ohanaga Ngai. That is my point. Ukikaa na Mungu sana, you become like him. The more you spend more time with God in his presence, you become like God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha? So more, Bible inasema David kwa sababu alikuwa na Mungu na Mungu ni mkuu, David akafanyika kuwa mkuu. Kwa hivyo kama ungependa kufanyika mtu mkubwa, Mungu ni mkubwa. Kaa na Mungu sana. Spend more time with God. You will become great. You will become great in Jesus' name. Lazima kuwe na watu watafanyika wakubwa hapa katika maisha yao. Ninaona kama ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe utafanyika hivyo. Na wewe jipatiane kwa Bwana, surrender kwa Bwana, jipatiane kikamilifu in Jesus' name. Hallelujah. Mungu anaweza kuimpact maisha yako uungu wake. Hallelujah. Uungu wake. You became a problem solver. Kwa sababu kazi ya Mungu akiona mahali kuna shida anatatua. So Mungu anaweza kufanya kama yeye wakati unatumia muda mrefu na yeye. Hey. Hallelujah. Na kuombea siku ya leo kuwa Bwana maishani mwako. The Bible says 2 Samuel and chapter 7 verse 1, after the king was settled in his palace and the Lord had given him rest from all his enemies around him. Mungu akufanye usettle na akupatie amani area yako yote in Jesus' name. Verse 2 inasema hivi, he said to Nathan the prophet, here I am living in a place of cedar while the ark of God remains in a tent. Akasema hivi David, akasema ninakaa nyumba yangu mzuri, lakini sanduku la Bwana linakaa kwa hema, linakaa vibaya. Ha? Verse 3. Nathan replied to the king, whatever you have in mind, go ahead and do it, for the Lord is with you. Nathan the prophet akamwambia, basi Kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, what you have in your heart, endelea kufanya. Kwa sababu gani? Mungu ako pamoja na wewe. Wacha nikwambie, wacha kufanya mambo kwa sababu yanafanywa. Yafanye kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Akaambiwa sasa fanya. Bible inasema hivi verse 4, mstari wa 4. That night the word of the Lord came to Nathan saying, Go and tell my servant David, this is what the Lord says. Are you the one to build me a house to dwell in? Akamuuliza swali kwa sababu alisoma na akajua mawazo ya David ni kumjengea nyumba, ni kujenga mahali ambapo sanduku lake litawekwa. Sasa Mungu akamuuliza David, are you sure unataka kunijengea nyumba? Alafu akamuuliza hivi, I have not dwelt in a house from the day I brought the Israelites up out of Egypt to this day. I have been moving from place to place with a tent as my dwelling. Sijajengewa nyumba mahali, nimekuwa nikikaa kwa hema, nikitoka kwa hii hema hadi kwa ingine. Alafu nasema unanijengea nyumba. Inasema, wherever I have moved with all Israelite, did I ever say to any of their rulers whom I commanded to shepherd my people Israel, why have you not built me a house of cedar? Yani Mungu akauliza David, watu wote nishaikuwa na wao, nishaiuliza mtu mmoja kwa nini haujanijengea? Na nikawaambia wanijengee, nishaiwaambia. Akauliza hivyo. Alafu inasema hivi, now then tell my servant David, this is what the Lord Almighty says, I took you from the pasture and from following the flock to be a ruler over my people Israel. I have been with you wherever you have gone and have cut off all your enemies from before you. Now I'll make your name great, like the names of the greatest men of the earth. Praise the name of the living God. Kama unaandika jambo la mwisho nitazungumzia saa hizi, kama utafanyika mtu mkubwa, it is taking a matter differently. Ni kuchukua mambo kwa njia tofauti. Daudi, watu walikuwa wanaangalia sanduku likiwa nje, likiwa kwa hema, hawana shughuli. Even Saul, hata Sauli mwenyewe akiwa mfalme kabla ya David. Ha? Bible inasema ya kwamba hakuwa na shida na the Ark of Covenant, alikuwa ameliachilia. Lakini Daudi aliposimama akaangalia sanduku la agano, akaona vile linakaa kwa hema na kuzunguka zunguka kila wakati, akasema hili sanduku linafaa lijengewe nyumba. Mpaka Mungu akaanza kusema, hii mawazo sijiona mtu mwingine nayo, hata sijawahi yaweka ndani ya mtu mwingine, kwani who are you? Akasema, na wewe kuanzia sasa nitakufanya mtu mkubwa sana, na jina lako liwe kubwa kama majina ya watu wengine wakubwa katika ulimwengu huu. Because umechukua matter in a different way. Praise the name of the living God. Ukisoma kitabu cha Nehemia chapter 1 verse 1 inasema pia hivyo. Ni vyema usichukue mambo vile watu wanayachukulia, wewe yachukue na utofauti. Haleluya. Usichukue Mungu vile watu wanamchukulia, mchukue na utofauti. Usichukue kanisa vile watu wanalichukulia, lichukulie na utofauti. Haleluya. Usichukulie kumtumikia Bwana vile watu wanachukulia. Like the book of Malachi inasema kuna watu walisema kumtumikia Mungu ni bure, hakuna faida. Lakini Mungu akasema, lakini kuna watu walisimama wakanitumikia. Bible inasema nitafanya kuwe na utofauti katikati yao na wale hawanitumikii. There must be different. There must be distinction. Praise the name of the living God. The Bible says the words of Nehemiah, son of Hachaliah, in the month of Kislev, in the 20th year, while I was in the citadel of Susa, Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men, and I questioned them about the Jews remnant that survived in the exile, and also about Jerusalem. They say to me, those who survived in exile and are back in the province are in great trouble, disgrace, the wall of Jerusalem is broken down and its gates have been burned with fire. Akasikia hiyo news. Haya, sasa ushike verse 4. Ndio nitamalizia nayo. Verse 4 inasema hivi, when I heard this, I heard this. Hawa ambao wanamwambia Nehemia, wao sio kusikia wamesikia, wao ni kuona waliona. Wakaona ukuta umebomoka, malango yamechomwa, wakakuja na news. Wamebeba habari wakisema kile kimefanyika. Kuna watu wanajua sana kuongea. Wakiona mambo they can say. Wanaweza kusema. So walikuja na maneno wakamwambia Nehemia, wakamwambia vile, woi, kunakaa vibaya, hakukai vizuri, watu wako kwa aibu, watu wanaibika. Lakini Bible inasema kwamba when I heard these things, I sat down and wept for some days. I mourned and fasted and I prayed before the Lord, before the God of heaven. Ni watu wangapi Bible inasema waliomba? Waliomboleza? Bible inasema I. Sisi ni wengi. Kuna watu wamekuja kutoka huko, wameona kabisa kile kimefanyika, lakini hawana shughuli. Lakini mimi nilipopata ile habari, I wept, I prayed, I mourned. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe tu mtu wa kusema kile ambacho kinafanyika, chukua jambo kwa njia tofauti. Haleluya. Usiseme vile kanisa kwenyu kunakaa. Hapana, husika kufanya jambo tofauti. Usisimame kusema vile president anafanya, watu wakisema, hey, unajua president, hey, hata tukua tunajua sijui nini, sijui huwa anafanya. Watu wakiongea, wewe wacha kuongea kama wao. Chukua mata kwa njia tofauti. Fanya kama Nehemia, piga magoti yako, ombea nchi yako na utafanyika mkubwa. Jina la Bwana nipewe sifa. Unapoona hali za watu, watu wanaongea. Ha? Bible inasema kuna mtu alipigwa akaachwa kama amekaa chini, hajiwezi. Watu wakaja wakapita, kuhani, Mlawi, wakamwacha kama anavunja damu. Lakini Bible inasema mtu mmoja Msamaria alipokuja akachukua mata in a different way. Akachukua aliyepigwa na wakora akamsaidia. Wakati watu wanaongea juu ya mtu fulani, wacha kuwa join muongee juu yake. Wewe sio tofauti na wao. Ukipata mtu anapigwa na wewe ushike mawe uanze kumpiga, mnafanana. Lakini ukisimama useme no, wait, ngojea kwanza, chukua hiyo mata na njia tofauti, na wewe utafanyika mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usirushie watu mawe wakirushiwa. Usiongee watu wakiongea. Usifanye watu wakifanya. Fanya kwa njia tofauti. Haleluya. Hiyo ndio ilifanya Mungu amwambie David, nitakufanya jina lako liwe jina kubwa zaidi. Hii ndio sababu unapata kuona Nehemia vitabu 13, 7 chapters of Nehemiah ni yeye ameandika. Alifanyika mtu mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nehemia hakuchukua mambo kama watu wale wengine. Wapendwa, usichukulie mambo kama watu wale wengine. Hata hali zile zinafanyika maishani mwetu saa hizi, wacha kuzichukulia vile watu wanachukulia. Zichukue na utofauti. Zile hali ambazo zinamaliza watu sio lazima zikumalize. Wacha kuziona kama hali za kukumaliza. Zione kama chakula cha kufanya uinuke zaidi. Hey, Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo Goliath alikuwa naona akiwa amekata kichwa cha David, naye David alikuwa naona amekata kichwa cha Goliath akiwa juu yake. Wakati Saul na jeshi walikuwa naona mtu akitokea wanatoroka, David alipokuja akaangalia giant, alichukua hilo jambo na utofauti. Akasema huyu jamaa nitamuweka chini, kichwa chake nitatupia ndege wa angani. Akachukua na utofauti. Praise the name of the living God. Even those who are serving God, wacha kumtumikia Mungu juu watu wanamtumikia. Mtumikie Mungu na utofauti. Haleluya. Na tuache kujaribu kujifananisha ama kufanana, kwa sababu mtu anafanya, wacha nifanye. Lakini wewe unajua unakuwa na nini kanisani?
Chukua hiyo mata na utofauti ya kumtumikia Mungu. Hey, praise the name of the living God. Ukijua kile unapata katika maombi, usikose kuomba juu watu hawaombi. Hata watu wote waache maombi, wewe omba, kwa sababu unajua kile ambacho unapata. Chukua hilo jambo na utofauti. Praise the name of the living God. Hata wale tuko hapa hatufanyi kazi same. Na kuna mtu akipatiwa kazi yako anaweza sema afadhali kuondoka hii dunia, hiyo kazi siwezi. So unafanya kazi tofauti na yeye kazi tofauti, kwa sababu we are wired differently. So take matters differently. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Kama saizi unaambiwa soma Bible, tafuta Mungu. Kuna wakati unakuja mpendwa, kusoma Bible ni shida, kwenda kanisani ni shida, na COVID imekuonyesha dalili vile kunaweza kukaa bila kwenda kanisani. Afadhali tumekuwa na ibada za online, saa zingine uko na Bible kwa nyumba unaweza kusoma, lakini kuna wakati unakuja hata hiyo Bible kusoma ni stress, injili kuhubiri ni shida. Na tuko na hiyo freedom, we have all freedom, we can come to church wakati wote unahitaji. You can need your Bible, you can carry your Bible kila mahali unaenda. Na kuna watu ambao hawasomi Bible, kanisani wanaenda kwa sababu ni Jumapili, hawachukui hiyo mata na utofauti. Ndio sababu unapata kuona watu wako pale pale walipotokea, hawasongi, wanachukulia mambo kawaida. Watu walichukua Yesu kawaida, jamaa wa kawaida, seremala wa kawaida, na saa hizo ako na msaada wao, hawakusaidika. Walimchukulia kawaida, walimbeba tu kama kijana wa kawaida. Praise the name of the living God. Kile kinafanya watu saa hizi hawasaidiki na kile ambacho kimebebwa hata na watu wa Mungu, because imefika mahali tunawabeba kawaida. Kanisani kile ambacho Mungu ameweka kwa sababu yetu, hatuna kubeba kuja kanisani kubeba na utofauti. Unapata hata watu wakija wanatoka wakiwa kawaida, si kwa sababu hakuna neema na nguvu za Mungu za kufanya kazi, lakini watu walichukulia ni kawaida. Wapendwa, Mungu atusaidie. Mungu anataka kufanya watu wakubwa, lakini anasema kuna mambo lazima tuwe serious nayo katika maisha yetu: kumtafuta, kumtumikia, kumsimamia. Praise the name of the living God. Kumtolea kila kitu tunafanya kwa sababu yake, tuchukue na utofauti, tusifanye kwa sababu watu wanafanya. Haleluya. Si Mungu atusaidie kila mmoja wetu in Jesus name. It is my prayer. Kila mmoja wetu Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo, na tufanyike watu wakubwa kama vile Mungu amekusudia. Kwa dakika moja inamisha uso wako na umwambie Mungu nisaidie in Jesus name. Vile nimekuwa nikichukua mambo kama ni kawaida, nisaidie Bwana kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hebu mwambie Mungu akusaidie mpendwa. Mwambie Mungu tu nisaidie. Nisaidie Bwana. Oi, hata Bible inasema vizuri kitabu cha Isaia, hati Mungu anapendezwa na watu wanaosikia neno wanatetemeka wakisikia neno. Lakini siku ya leo watu wameshawahi zoea, ndio sababu hilo neno lingewafanya wawe watu wakubwa, lakini halijawasaidia. Oh, kwa sababu gani? Walichukua kama ni kawaida, halikuwasaidia. Mwambie Bwana siku ya leo unisaidie katika maisha yangu in the mighty name of Jesus Christ. Sio mwambie Bwana akusaidie kila moja, mwambie Bwana unisaidie Mungu katika maisha yangu, sitachukua mambo kama ni kawaida, nipatie moyo tofauti. Neno lako lasema ya kwamba Caleb na Joshua walikuwa na moyo tofauti, hawakuchukua mambo kama wale wapelelezi wengine, wao walichukua mambo na utofauti. Hii ndiyo sababu walisaidika, wakafanyika watu wakubwa, wakaingia katika nchi ya ahadi. Kwa sababu gani? Walichukua mambo na utofauti. Mwambie Bwana siku ya leo unisaidie Mungu in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo seriousness my Father, hiyo kuchukua mambo na uzito Bwana, oh King of Glory, Unisaidie Mungu katika jina la Yesu. Kile watu wanaona, wacha nione tofauti. Kile watu wanasema, wacha niseme tofauti katika jina la Yesu. Zile njia watu wanafuata, wacha nifuate tofauti. Neno lako lasema ya kwamba kuna njia ambayo watu wengi wanaifuata kwa sababu ni pana, lakini hiyo njia siyo ya uzima. Lakini kuna njia nyembamba na ni watu wachache wanaiona. Hiyo njia inaenda uzimani. Oh King of Glory, unisaidie Bwana. Oh King, oh my Father, nisifuate tu ile njia watu wanafuata, nisifanye kile tu watu wanafanya. Wacha nifanye kwa utofauti, wacha nikutumikie kwa utofauti, wacha nikupende kwa utofauti. Najua watu wanakupenda, oh God, lakini wacha niwe na upendo wa utofauti, nikupende zaidi katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu akusaidie mpendwa, in Jesus name. Mwambie Bwana, nifanye niwe tofauti katika jina la Yesu Kristo. Unisaidie, uniwezeshe Bwana, in the mighty name of Jesus Christ. Have your way my Father, King of Glory. Kila moja wetu ungetamani Bwana utufanye watu wakubwa katika biashara, tufanyike wakubwa katika ministry, tufanyike wakubwa kwa familia zetu, tufanyike wakubwa na kila jambo tunafanya, tufanyike watu wakubwa. Tusaidie Mungu, utuwezeshe Bwana, utusimamishe Mungu katika jina la Yesu. We need you my Father, twakuhitaji Baba yetu, utufanye wakubwa. Hatutafanywa wakubwa, oh my Father, na vitu, lakini Bwana tutafanywa wakubwa na wewe. Ndio sababu twakusongea, twakukaribia kwa sababu unaweza. In the mighty name of Jesus, tusaidie Bwana, utuwezeshe Mungu wetu, in the name of Jesus. Ni mapenzi ya Mungu kufanya watu wakubwa. Najua sisi wengi hapa ni wakubwa, lakini Mungu alimwambia, lakini Jacob alimwambia mtoto wake Joseph, akamwambia, najua Manase atakuwa mkubwa, lakini Ephraim atakuwa mkubwa zaidi kuliko Manase, hata kama ndiye mkubwa. Najua wengi tukiangalia maybe tunaweza kuwa wakubwa in our own eyes. Hata kuna watu wanaweza kutuangalia waseme na huyu ni mkubwa, macho ya watu, kinywa cha watu, ushuhuda wa watu. Lakini mpendwa, what about before God? Kwa sababu John the Baptist, the Bible says he was great in the eyes of God. Alikuwa mkubwa katika macho ya Mungu. Wapendwa, Mungu atusaidie, anatamani atufanye wakubwa zaidi. Mungu akufanyie mkubwa. Nasema Mungu akufanye mkuu zaidi. Mungu akufanye mkuu zaidi. Neno lake lasema upendezwa na haki na ukachukia uovu, atakutia mafuta zaidi ya wenzako. Nimetangaza Mungu akufanye mkuu zaidi. In Jesus name. In Jesus name. Mungu akufanye mkuu katika hiyo position amekupatia, akufanye mkuu katika hiyo jamii umezaliwa. Mungu akufanye mkuu katika hiyo county, katika hiyo biashara. Najua kuna wafanyi biashara wengi mnafanya the same business na wao, lakini nasimama kutangaza yako itakuwa kuu zaidi, yako itakuwa tofauti na wao katika jina la Yesu Kristo. Najua mahali mnafanyia kazi kuna watu mnafanya na wao ni kama mnafanana, lakini wacha nitangaze, wewe utafanywa mkuu zaidi. Nasimama kutabiri saa hii, I prophesy in the name of Jesus, you are going to become great. In Jesus name, you are going to become greater no matter what you are doing. Hata kama kile unafanya ni kidogo, nasimama kutabiri saa hii, ninakutabiria wewe utafanyika mkubwa, utafanyika mkubwa in Jesus name. Mungu anatoa watu nyuma, anawapeleka mbele. Mungu anatoa watu kuchunga kondoo, anawapeleka wakafanyike wafalme wa taifa. Mungu anatoa watu chini, wanatoka kuandikwa kazi, wanaanza kuandikana kazi. Pokea hiyo neema. Natuma kila mtu kwa hii nyumba saa hii, enda na ukuu wa Bwana, the greatness of God, ukuu wa Mungu uonekane kwa kila jambo unafanya katika maisha yako in Jesus name. Enda huko nje, onyesha ukuu wa Bwana kwa hiyo biashara, kwa hiyo soko, kwa Kwa hiyo kampuni, kwa hiyo factory, onyesha utofauti in Jesus name. Kwa sababu gani? Wewe Mungu atakufanya kuwa mkuu zaidi. I prophesy over your life now. Receive that prophecy to become great. You will become great. You will become great in the name of Jesus. Nasema tena, utafanyika mkubwa, utafanyika
Trading my sorrows, I'm trading my